Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime natoa tamko la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi kubwa anazozifanya katika kupambana na vita vya kiuchumi na ufisadi ili kuinua uchumi wa Tanzania. Vile vile ameinua hali ya wanyonge ili kuondoa katika nafasi kubwa iliyopo kati ya watu wa kipato cha chini na cha juu. Tunaamini vita hii sio ndogo, maana anapambana na watu ambao wana uwezo mkubwa, lakini vile vile anawaondoa katika hali waliokuwa wamezoea kuishi kama wako peponi, na sasa waishi maisha ya Kitanzania tunaoishi Watanzania wote. Kazi hii inataka moyo wa ujasiri, inataka hali ya uzalendo mkubwa. Tunamwombea rais wetu awe hodari na moyo wa ujasiri, na Mungu amuongezee hekima na busara katika uongozi wake uliotukuka. Halmashauri kuu na wajumbe wote kwa ujumla tumeridhia tamko hili, na waoji wajumbe wa halmashauri kuu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime kwa ujumla.
Halmashauri Kuu ya Wilaya Tarime ya Chama cha Mapinduzi tunamuunga rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha vijana wetu wanakuwa imara kiafya, kiakili na wanaimarika hata kijamii kwa kuondoa na kupambana na madawa ya kulevya, viroba, vitu ambavyo vitaharibu afya ya vijana wetu, hivyo kuwafanya vijana watakaokuwa na taifa lenye nguvu katika kufanya kazi ya maendeleo ya kuijenga taifa lao. Tunampongeza sana kuongeza nafasi za wanawake katika swala la uongozi, akizingatia jinsia ya kike kwa nyanja zote za uongozi. Tatu, kuhakikisha watoto wetu kuanzia ngazi ya chekechea hadi kidato cha nne hawalipi karo, elimu bure. Lakini pia kuhakikisha watoto wetu siku hizi wanakuwa wasafi kwa sababu wanakaa juu ya madawati.
Mimi kwa jina naitwa Scholastica Chacha, ni diwani viti maalum wa halmashauri ya wilaya ya Tarime kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Nachukua nafasi hii pia kumpongeza rais wetu John Pombe Magufuli pamoja na makamu wa rais Mama Samia Suluhu kwa kazi kubwa walioifanya. Wanawake, vijana wamepata mikopo na pesa sasa hivi nyingi zipo halmashauri kwa ajili ya kuwakopesha akina mama na vijana. Tunawakaribisheni wanawake waunde vikundi waweze kunufaika na mikopo hii ambayo ni 5% ya wanawake, 5% ya vijana kwa ajili ya kujikwamua kutoka kwenye umaskini na kuenda kwenye hali iliyo safi. Tuwasomeshe watoto wetu. Ukimwelimisha mwanamke ni sawa umeelimisha jamii nzima. Ndio maana tunahitaji wanawake waunde vikundi waweze kuchukua hii mikopo ya halmashauri iweze kuwasaidia. Tunampongeza sana rais wetu John Pombe Magufuli. Tunamuomba sasa akaze kamba, akaze buti, alijenge taifa la Watanzania.